Na zaidi ya wawakilishi wadi 30 wa mabunge ya kaunti za Wajir na Mandera wamewasilisha ombi katika Mahakama Kuu ya Milimani jijini Nairobi kufuatia madai ya kutekwa nyara wa mwakilishi wa wadi ya Dela Yusuf Hussein siku ya Ijumaa iliyopita.
Viongozi hao wanasema juhudi za kumtafuta Hussein zimeambulia patupu na sasa wanataka afikishwe mahakamani akiwa mfu au hai. Ruth Wamboi na taarifa kamili kwenye Mizani ya Haki.
Ni siku 5 tangu mwakilishi wa wadi wa Dela katika kaunti ya Wajir Yusuf Hussein alipotoweka akiwa katika jiji la Nairobi. Viongozi kutoka eneo la kaskazini mashariki wanadai alitekwa nyara kwenye barabara ya Enterprise mwendo wa saa 3 usiku tarehe 13 mwezi huu kutoka kwa teksi aliyoabiri.
And he has been abducted mysteriously by the, which we believe by the security agencies. We have been to various security offices. They are not giving information. They seem to be hiding something.
Intercepted, and at a gunpoint, they forced the driver to stop the vehicle and they drove away with our colleague. But one thing that we really appreciate about the taxi driver is, he's a very young man, very brave man. He directly went to the industrial area police station and he has reported the case. We were expecting now those guys who are at the station to, make a signal to all these other police areas.
Wakiongozwa na spika wa bunge la kaunti ya Wajir Abdille Yusuf, viongozi hao walielezea imani yao kwamba mahakama itasaidia kutegua kitendawili cha mahali aliko mwakilishi wadi huyo baada ya asasi za kiusalama kuambulia patupu katika juhudi za kumpata.
Not living in the era or the times where laws are ignored. We are not living in the dark era of arbitrary decisions and unchecked power.
This brother was abducted in the city, and all the highways have cameras. We are pretty sure that the security agencies are behind this and they have full information about the brother.
Kwingineko katika mahakama ya Makadara jijini Nairobi, Lucy Nyokabi Mathenge anayedaiwa kuwa mwenyekiti wa kampuni ya ununuzi mashamba ya Embakasi hatimaye alisomewa mashtaka. Lucy anadaiwa kupokea kwa njia isiyo halali shilingi 640,000 za uuzaji wa shamba katika eneo la Ruai. Hakimu mkuu wa mahakama ya Makadara Mary Njagi aliagiza achiliwe kwa dhamana ya shilingi 100,000 pesa taslimu. Kesi hiyo itatajwa tarehe 23 mwezi Oktoba mwaka huu. Ruth Wamboi nikiripotia Darubini.